Ukipitia comments tofauti za blogs tofauti na online TV ambazo zinapatikana kwenye page zao baada ya kuposti hii story ya Nai Official kuhusu posti yake ya Instagram saa kadhaa zilizopita, utagundua kwamba ni negative comments basically. Kuna kitu ambacho watu hawajafurahishwa nacho ambacho amekiandika Nai Official. Nai Official ni video model, lakini right now pia she's a business woman, anauza vitu tofauti tofauti online. Anafahamika pia kama ex wa Moni. So basically ni miongoni mwa mabinti wale warembo maarufu kwenye mitandao ya kijamii Tanzania. Leo kwenye Instagram yake aliandika, naitwa Nai, mwanafunzi wa UDOM na miaka 23, natafuta mchumba wa kunioa, mahari yangu kitabu cha dini tu. So basically baada ya kuandika hivyo palikuwa pana reactions tofauti kwenye page yake, lakini story kama hiyo ya mtu maarufu kama Nai Official inasambaa pia kwenye blogs tofauti na online TVs ambazo zina share content zao Instagram. So baada ya sharing ya kutosha ya hii story, nikapitia kwenye comment sections kuangalia reactions za watu. Basically vitu viwili vikubwa ambavyo vimekera watu zaidi kwa mujibu wa reactions ambazo tunakutana nazo kwenye hizi comments ni kuitaja UDOM na kutaja kitabu cha dini. Of course naye hajataja ni kitabu gani cha dini, lakini amesema tu kitabu cha dini ndo mahari yake. Tuanze na UDOM. UDOM ni miongoni mwa university kubwa Afrika Mashariki yenye heshima yake. So kuitaja taja tu sio sahihi, especially kuitaja kwamba wewe ni mwanafunzi ambaye unasoma UDOM alafu unahitaji mchumba. Na picha ambayo ameitumia Nai Official sasa kushare hii story pia haireflect mwana bana, haitazamii mwanafunzi wa UDOM. So naye anaweza kama amefanya masiara, this is a joke, ni mitandao ya kijamii, you can joke about anything, unaweza ukatania jambo lolote, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine mitandao hii ya kijamii inakupa uhuru wewe kupost jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine halijavunja sheria, inaweza kawa pia halijamkosea mtu yoyote personally, na halijavunja pia sheria za nchi hiyo ambayo wewe unaishi. So kuposti utani kama huu inaweza ikachukuliwa ni sawa tu, ila picha ambayo ameiposti Nai Official na hii caption ambayo ameweka na hivi vitu viwili ambavyo amevitaja kwenye hii caption yake havijapendeza watu wengi. So tukianza na hiyo UDOM, ni kwamba ametaja university kubwa yenye heshima kubwa, akaiweka kwenye story yenye masihara kama hii story ambayo ameweka hapa. So watu hawajafurahishwa kuitaja UDOM kwa sababu pia wazazi ambao wanapeleka watoto wao UDOM watasema UDOM inatumika kweli kwenye mambo kama haya, is this right? So inaweza kazua maswali mawili matatu kwa wazazi, inaweza pia ikafanya wanafunzi ambao wanasoma UDOM pia nao wawe na reactions tofauti. Jambo la pili ambalo limechukiza watu na wameshare of course kuchukizwa kwa jambo hili ni kitabu cha dini. It's very important kwamba hajataja kitabu chochote, hajataja dini yoyote na kitabu chochote, lakini amesema tu ni kitabu cha dini. Watu wana dini zao, wana respect dini zao, wana respect vitabu ambavyo wanavisoma pale ambapo wanakuwa wanasoma kuhusu dini zao. So hii issue pia imegusa watu on another level na wamereact kwa kusema kwamba chezea vitu vyote usichezee dini. Wewe tunakujua, tunajua story zako, so kwa nini unahusisha dini na mambo kama hayo ambayo unayafanya? Watu wengine wanasema kwamba Nai Official ashachoka, ndio maana ameamua kutangaza kwamba anataka kuolewa na issue zingine kama hizo, but she might be joking, inaweza kawa ni masiara. Yeye kutaja UDOM na kutaja dini haijakaa vizuri kwa watu tofauti. So be careful pale ambapo unajaribu kushare mautani fulani hivi kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu sometimes when it comes to mambo ya imani, when it comes to locations ambazo zinakusanya watu wengi kama dini, kama timu za mipira, watu wanaweza kuchukulia personal, na sio kila mtu anaelewa kwamba huu ni utani.